Shukran Rashid. Vile ulivyosema ni kwamba upungufu wa ulaji wa sambusa imekuwa shida katika jimbo hili la Nakuru, lakini leo tumeweza pengine kusafiri hadi eneo bunge ndogo la Mogotio katika jimbo la Baringo, ambapo tutakuwa tunazungumza na wakazi wa area hii, hasa wafanyabiashara wale wanaohusika katika masala ya uchinjaji ng'ombe, wakisafirisha ng'ombe, nyama ya ng'ombe kutoka area hii hadi upande wa Nakuru na hata upande wa Eldama Ravine. Na pia tutakuwa tunazungumzia swala la ukosefu wa soko hasa kwa ngozi. Wanasema kwamba hapa awali wamekuwa wakiuza ngozi ya ng'ombe mmoja kwa shilingi 350, lakini hali ilivyo sasa ni kwamba wanauza kwa shilingi 10 na hata wakati mwingine kukosa mteja wa kununua ngozi ile. Na pengine moja kwa moja tutajiunga na wafanyabiashara wa area hii waweze kutuambia pengine ni lini walianza kupata shida kaa hii na pengine ni lipi wanafikiria pendekezo la kufikisha serikali ili iweze kutatua swala hili. Moja kwa moja utaanza tuna jina na pengine utuambie wewe kama mkazi na mfanyabiashara katika area hii ya Mogotio, mambo kaa yepi mnayapitia?
Mimi kwa jina naitwa Ismail, mkaaji ya Mogotio, mfanyabiashara ya nyama. Mimi mfanyakazi ya biashara hapa Mogotio, na tuko na changa kubwa sana kuhusu ngozi. Kazi ya ngozi imekuwa shida kwa sisi. Sisi tulikuwa mategemeo yetu ngozi, na ngozi imekuwa madhara. Sasa siku ikienda Nairobi lazima irushe mara kwa hata kwa hii mwezi huu alirusha zaidi mara tatu. Kwa hivyo tukitaka sisi serikali yetu kuu atusaidie kwa njia lolote, waziri husika ambao kwa industrialization atusaidie kwa mbinu yoyote ili atufungulie idara ya ngozi, factory za ngozi kwa wingi, ili kuwe competition, biashara zetu iendelee mzuri. Hiyo ndio changa ambayo tuko nayo Mogotio.
Pengine tuambie ni lini mlianza kupata shida hii ya kupata soko ya ngozi? Na hapa awali umesema kwamba mlikuwa mnauza kwa shilingi 350, sasa mnauza kwa shilingi 10. Pengine ni lini mlianza kupitia haya?
Muda ambao tulikuwa tunauza ngozi mzuri tumechukua zaidi makatano iliyopita ilikuwa mzuri sana. Na ili hali sasa zaidi tangu wakati ya miezi tatu iliyopita tuko na hiyo shida. Hiyo shida mpaka sasa inatukumba sisi kama wafanyabiashara ya nyama, tumeshindwa kufanya hata kazi hii, na ilikuwa mategemeo yetu hiyo hiyo. Kwa hivyo tuko na hiyo changa kabisa.
Tunapomalizia, pengine tuambie, tunajua kwamba hii area ni area ya wakulima wanaovuga wengi kwa wingi ng'ombe. Mnafikiria pengine kwa siku mnakuwa na nyama kiasi gani na au ng'ombe kaa ngapi ambao huchinjwa kwa siku?
Sisi tuko na kazi yenyewe, tulikuwa tunachinja nyama mzuri, tulikuwa tunasupply Nakuru mzima. Nyama Nakuru mzima tunasupply eneo la Mogotio kutoka mpaka Nairobi, kule Nairobi Bama. Kwa hivyo tangu wakati huo sisi zote tumeathirika. Wafanyakazi ya nyama zote wameathirika, unaona watu wote wako hapa wameathirika kabisa. Kwa hivyo tunataka sisi serikali yetu kuu watusaidie kwa mbinu yoyote, wajitolee na tufungulie sisi matari hii kwa wingi, ili kuwe competition biashara za ngozi, ili tupate mapato mazuri pia hata sisi. Kwa hivyo tuko na shida kama hiyo.
Asante. Baba, pengine tu tukianza tukija kwako, tuambie moja kwa moja, tuambie ni vipi upande wa nyama mmeathirika nyinyi kama wafanyabiashara wa uuzaji wa nyama? Njoo hapa, simamia hapa hivi, tuambie pengine tukianza kwa jina na ni vipi mmeathirika.
Asante sana. Mimi jina yangu mimi naitwa Samuel Sang. Mimi nimeanza kazi ya nyama kwa miaka mingi na kupikia kuanzia mwaka uliopita. Kiangazi ilituathiri vibaya na uchumi kwetu hapa ikashuka chini sana. Watu wakaanza kung'ang'ana kununua unga. Kwa hivyo kununua nyama inakuwa ni shida kwa sababu nyama imekuwa bei ghali. Na ikawa ni ile kitu tulikuwa nategemea sana ilikuwa ni ngozi. Kwa sababu ngozi tulikuwa napeleka Nairobi. Hiyo pesa ya ngozi tukipata ilikuwa inatusukuma kimaisha. Hii ngozi ni ile tulikuwa natumia kusomesha watoto, tulikuwa natumia hata kuvaa, kukula, kufanya nini, kusaidiana kimaisha kama kuchangia wale wana mahitaji. Na kwa saa hii mahitaji imekuwa mingi, hakuna soko ya ngozi, nyama haisiendi. Kwa hivyo sisi kama wananchi tumekumbuka ya kwamba kwa sababu tuko na serikali tukufu ambaye inatujali. Ombi letu ni kwamba serikali yetu tukufu, serikali kuu, watuangalie na wainamishe vichwa vyao, wasikie huyu mwananchi wa chini, ili kwa sababu msingi ya uchumi huanza na sisi ndio iende juu. Sisi tukiathirika tutategemea serikali na serikali pia natutegemea, hapo tunakosa namna. Kwa hivyo hiyo ndio shida yetu.